Unatoka wapi? Collection. Uliza na kujibu kwa usahihi swali hili katika nyanja zote tatu, yani nafsi ya kwanza, nafsi ya pili na nafsi ya tatu, katika umoja wake na wingi wake. Ni mkusanyiko wa maswali makubwa matano kutoka katika nyanja hizo tatu, ambayo ya kupasa kabisa kujua namna ya kuuliza na kujibu ili kuweza kuboresha au kufanya Kiingereza chako kuwa katika hali ile ambayo inakubalika. Ya kupasa kuyafahamu maswali haya yote matano, kwani yanaulizwa kila siku katika mazingira yetu. Fuatana na mimi moja kwa moja mpaka mwisho wa video hii ili kuweza kujifunza kutoka swali la kwanza namna linavyoulizwa na linavyojibiwa mpaka swali lile la mwisho namna linavyoulizwa na linavyojibiwa, na kuhakikishia hutajutia muda wako wala hutajutia MBE zako. Kubwa zaidi, unaweza kubaki katika chaneli hii ili kuendelea kujifunza Kiingereza kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video yako ili kuendelea kupata ujuzi wa lugha hii ya Kiingereza kutoka mahali hapa kila inapoitwa leo. Twende darasani. Unatoka wapi? Ni swali hili. Ikiwa unataka kuendelea kuboresha Kiingereza chako au kuzungumza Kiingereza chako kwa ufasaha, yafaa sana ujue au ufahamu maswali ambayo huulizwa mara kwa mara katika mazingira yako ya kila siku au katika mazingira yetu ya kila siku. Miongoni mwa maswali haya ni pamoja na swali hili linalosema unatoka wapi? Ndiyo, inakupasa ujue namna ya kuuliza swali hili unatoka wapi kwa Kiingereza na namna ya kulijibu swali hili la unatoka wapi kwa Kiingereza. Yaani uwe na uwezo wa kumuuliza mtu unatoka wapi kwa kutumia lugha ya Kiingereza, na pia uwe una uwezo wa kujibu swali hili la unatoka wapi pindi mtu anakuuliza swali hili kwa lugha ya Kiingereza. Na katika somo hili ndio tutakuwa tumejikita katika kujifunza namna ya kuuliza na kujibu swali hili. Basi ili kuweza kupata maujuzi haya, fuatana na mimi moja kwa moja katika somo hili mpaka mwisho, na kuhakikishia hutajutia muda wako wala hutajutia MBE zako. Where are you from? Unatoka wapi? I from home. Natoka nyumbani. Ndio, kabla hatujaendelea katika kipengele hiki, kuna mambo makubwa mawili ambayo nataka uyafahamu au uyazingatie wakati unauliza na kujibu swali hili kwa lugha ya Kiingereza. Swali limeandikwa where are you from, likiwa na maana unatoka wapi. Sasa zingatia, hii ndio sehemu ya kwanza. Imeandikwa where are you from, lakini wewe unapotamka hautakiwi kutamka kwa kusema where are you from. Unatakiwa utamke kwa kusema where you from. Ile a pale hauitamki, unaiacha. Hii ni katika kutamka, ila ukiwa katika kuandika unaandika kama ilivyo, hakibadiliki kitu. Yani unapotamka unasema Where are you from? Unairuka ile a pale, unaiacha. Ila unapokuwa katika kuandika utaandika kama ilivyoandikwa where are you from, ila unaposoma utasoma hivi where are you from, au unapozungumza utazungumza hivi where are you from. Ile a hauitamki, na hapo ndipo utakuwa unatamka au unaongea vile inavyopaswa. Lakini namba mbili ni katika ule upande wa kujibu. I am from home. Natoka nyumbani. Sasa hapa hutakiwi kusema I am from home. Unatakiwa kusema I from home. Natoka nyumbani. Ila ukiwa unaandika kama ilivyo I am from home. Ila unapoongea au unapotamka jibu hili unatamka kwa kusema I from home. Ile m unaachana nayo, hauitamki. Unatamka tu ile I, unakwenda moja kwa moja kwenye from, unamalizia home. Yani I from home, natoka nyumbani, na sio I am from home. Hatuendi hivyo, tunaenda hivi I from home, natoka nyumbani. Kwa hiyo utauliza where you from, unatoka wapi? Na utajibu I from home, natoka nyumbani. Naamini eneo hilo limeeleweka vizuri sana. Na kwa namna hiyo sasa twende moja kwa moja kwenye tungo ambazo tunatakiwa kuzifanyia mazoezi ya kuuliza na kujibu swali hili ili kuweka uzoefu huu katika mdomo wetu pamoja na katika ufahamu au ubongo wetu. Utakuwa ukifuatisha baada yangu. Where you from? Unatoka wapi? Where you from? Unatoka wapi? I from home. Natoka nyumbani. I from home. Natoka nyumbani. Where you from? Unatoka wapi? Where you from? Unatoka wapi? I from school. Natoka shule. I from school. Natoka shule. Where you from? Unatoka wapi? Where you from? Unatoka wapi? I from the church. Natoka kanisani. I from the church. Natoka kanisani. Where you from? Unatoka wapi? Where you from? Unatoka wapi? I from the mosque. Natoka msikitini. I from the mosque. Natoka msikitini. Where you from? Unatoka wapi? Where you from? Unatoka wapi? I from the college. Natoka chuoni. I from the college. Natoka chuoni. Where you from? Unatoka wapi? I from town. Natoka mjini. Where you from? Unatoka wapi? I from town. Natoka mjini. Where you from? Unatoka wapi? Where you from? Unatoka wapi? I from shopping. Natoka manunuzi. I from shopping. Natoka manunuzi. Where you from?
Unatoka wapi? Where you from? Unatoka wapi? I from the bus terminal. Natoka stendi kuu. I from the bus terminal. Natoka stendi kuu. Where you from? Unatoka wapi? Where you from? Unatoka wapi? I from the street. Natoka mtaani. I from the street. Natoka mtaani. Where you from? Unatoka wapi? Where you from? Unatoka wapi? I from the university. Natoka chuo kikuu. I from the university. Natoka chuo kikuu. Where you from? Unatoka wapi? Where you from? Unatoka wapi? I from Kenya. Natoka Kenya. I from Kenya. Natoka Kenya. Where you from? Unatoka wapi? Where you from? Unatoka wapi? I from Iringa. Natoka Iringa. I from Iringa. Natoka Iringa. Where you from? Unatoka wapi? Where you from? Unatoka wapi? I from Canada. Natoka Canada. I from Canada. Natoka Canada. Where you from? Unatoka wapi? Where you from? Unatoka wapi? I from Tanzania. Natoka Tanzania. I from Tanzania. Natoka Tanzania. Where you from? Unatoka wapi? Where you from? Unatoka wapi? I from Africa. Natoka Africa. I from Africa. Natoka Africa. Hivyo ndivyo unavyotakiwa kuuliza na kujibu swali hili linalosema unatoka wapi. Nikusisitize, fanya mazoezi ya kutamka, kuuliza swali hilo na kujibu swali hilo mpaka utakapoona ulimi wako umekuwa mwepesi, unaweza kuuliza na kujibu swali hilo, na uzoefu huu kukaa katika ubongo wako unapojiandaa kujifunza swali linalofuata. Mnatoka wapi? Ni swali hili ambalo mtu anawauliza watu kwamba pana watu zaidi ya mmoja, na anawauliza kwa pamoja, mnatoka wapi? Ndiyo, ni swali ambalo wewe pia inakupasa ujue namna ya kuliuliza kwa lugha ya Kiingereza, pia namna ya kulijibu kwa lugha ya Kiingereza. Ikiwa tu unataka kuendelea kuboresha au kukifanya Kiingereza chako kiwe bora na kuwa na uwezo wa kuzungumza kwa ufasaha kwa namna ile ambayo inapaswa kuzungumza katika eneo hili la kuuliza maswali haya ya namna hii. Fuatana na mimi moja kwa moja darasani mpaka mwisho wa video hii Ili uweze kujifunza namna ya kuuliza swali hili la mnatoka wapi na namna ya kuweza kulijibu kwa ufasaha wakati ule unafanya mawasiliano ya Kiingereza katika watu au baina ya watu. Nikukumbusha tu swali hili ni swali ambalo lipo na linaulizwa mara zote katika mazingira yetu. Ungana na mimi mpaka mwisho wa video hii ili kupata ujuzi huu. Where are you from? Mnatoka wapi? We are from home. Tunatoka nyumbani. Ndio, kabla hatujaendelea, ningependa kukufundisha au kukufahamisha mambo makubwa mawili ya muhimu katika kuuliza na kujibu swali hili. Jambo la kwanza ni kwenye kuuliza swali. Anasema where are you from? Ikiwa na maana mmetoka wapi? Hapo tumeona kabisa imeandikwa where are you from, lakini unatakiwa kuzingatia, na ndiyo jambo la kwanza la msingi ambalo nataka kukufahamisha. Unaposoma au unapotamka swali hili, unatamka kwa namna hii, where you from. Ile a pale unairuka, where are you from, na sio where are you from. Ila unapoandika ni lazima uiandike kama ilivyo, where are you from. Lakini unapotamka unatakiwa utamke hivi, where are you from, where are you from. Ndio. Lakini kitu cha pili ni kwenye upande wa kujibu. Hapo anaposema we are from home, akiwa na maana tunatoka nyumbani. Hapa hakuna kitu chochote kinachobadilika, na hili ndio jambo la pili ambalo unatakiwa ulifahamu. Hapo kama ilivyoandikwa we are from home, ndivyo hivyo hivyo unavyoitamka we are from home, yani tunatoka nyumbani. Natumaini haya mambo makubwa mawili umeyaelewa na utayazingatia vizuri kabisa. Naam, kwa namna hiyo basi tunaweza kuendelea na kujifunza tungo kadhaa ambazo zinakwenda kutupa uwezo wa kuufanya ulimi wetu kuweza kuliuliza swali hili na kulijibu bila kusita au bila kutetemeka, na kuweza kuuweka ujuzi huu katika ubongo wetu au katika ufahamu wetu na kuweza kuboresha au kukuza Kiingereza chetu. Tuendelee moja kwa moja katika ujuzi huu. Where are you from? Mnatoka wapi? Where are you from? Mnatoka wapi? We are from home. Tunatoka nyumbani. We are from home. Tunatoka nyumbani. Where are you from? Mnatoka wapi? Where are you from? Mnatoka wapi? We are from school. Tunatoka shuleni. We are from school. Tunatoka shuleni. Where are you from? Mnatoka wapi? Where are you from? Mnatoka wapi? We are from the church. Tunatoka kanisani. We are from the church. Tunatoka Kanisani. Where are you from? Mnatoka wapi? Where are you from? Mnatoka wapi? We are from the mosque. Tunatoka msikitini. We are from the mosque. Tunatoka msikitini. Where are you from? Mnatoka wapi? Where are you from? Mnatoka wapi? We are from the market. Tunatoka sokoni. We are from the market. Tunatoka sokoni. Where are you from? Mnatoka wapi? Where are you from? Mnatoka wapi? We are from town. Tunatoka mjini. We are from town. Tunatoka mjini. Where are you from? Mnatoka wapi? Where are you from? Mnatoka wapi? We are from shopping. Tunatoka manunuzi. We are from shopping. Tunatoka manunuzi. Where are you from? Mnatoka wapi? Where are you from? Mnatoka wapi? We are from the hospital. Tunatoka hospitali. We are from the hospital. Tunatoka hospitali. Where are you from? Mnatoka wapi? Where are you from? Mnatoka wapi? We are from the street. Tunatoka mtaani. We are from the street. Tunatoka mtaani. Where are you from? Mnatoka wapi? Where are you from? Mnatoka wapi? We are from the river. Tunatoka mtoni. We are from the river. Tunatoka mtoni. Where are you from? Mnatoka wapi? Where are you from? Mnatoka wapi? We are from Kenya. Tunatoka Kenya. We are from Kenya. Tunatoka Kenya. Where are you from? Mnatoka wapi? Where are you from? Mnatoka wapi? We are from Iringa. Tunatoka Iringa. We are from Iringa. Tunatoka Iringa. Where are you from? Mnatoka wapi? Where are you from? Mnatoka wapi? We are from Canada. Tunatoka Canada. We are from Canada. Tunatoka Canada. Where are you from? Mnatoka wapi? Where are you from? Mnatoka wapi? We are from Tanzania. Tunatoka Tanzania. We are from Tanzania. Tunatoka Tanzania. Where are you from? Mnatoka wapi? Where are you from? Mnatoka wapi? We are from Africa. Tunatoka Africa.
We are from Africa. Tunatoka Afrika. Nipende kukukumbusha kuwa swali hili limeulizwa katika hali ya wingi. Yaani mtu anawauliza watu zaidi ya mmoja. Wanaweza wakawa wawili, wanaweza wakawa watatu, wanaweza wakawa wanne, au linaweza likawa kundi kubwa la watu. Ndipo anawauliza mnatoka wapi? Na wale watu wawili, watatu, wanne au kundi la watu wengi kwa pamoja wanajibu tunatoka mahali fulani. Wanataja kule walikotoka. Nikusisitize tu, fanya mazoezi ya kuuliza na kujibu swali hili mpaka utakapoona ulimi wako sasa una uwezo wa kuuliza, una uwezo wa kujibu bila shida yoyote, na likawa ni sehemu ya ufahamu wako, likawa ni sehemu ya ubongo wako. Na kutakia usomaji mwema. Wakati unaendelea na zoezi hilo, basi pia uwe unajiandaa kwa swali lingine linalokuja. Anatoka wapi? Ni swali hili ambalo mara zote linaulizwa katika mazingira yanayotuzunguka. Naam, ili uweze kuboresha Kiingereza chako, ya kupasa pia uwe na uwezo wa kuuliza na kujibu swali hili kwa ufasaha. Ni swali ambalo haliepukiki. Unapoingia au unapotoka, unaweza ukamuuliza mtu kuwa unatoka wapi, au mtu anaweza akakuuliza unatoka wapi. Hivyo ya kupasa kuwa na uwezo wa kuuliza swali hili, anatoka wapi, na kujibu swali hili unatoka wapi pindi unapoulizwa. Ili kupata uzoefu na uwezo wa kujibu au kuuliza swali hili kwa ufasaha, fuatana na mimi moja kwa moja katika somo hili mpaka mwisho, na kuhakikishia hutajutia muda wako wala hutajutia MB zako. Lakini vile vile niendelee kukukumbusha, ili kuendelea kupata ujuzi wa lugha ya Kiingereza, basi unaweza kubaki hapa hapa katika channel hii kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video yako na kubonyeza alama ya kengele na kisha kubonyeza ile alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga moja kwa moja na darasa hili la mafunzo ya Kiingereza bure kabisa. Naam, kwa namna kama hiyo basi twende moja kwa moja darasani. Where does he come from? Anatoka wapi? He comes from home. Anatoka nyumbani. Ndio, ni swali hili namna linavyoulizwa na namna linavyojibiwa. Na kabla hatujaendelea, ninapenda kukupa ufahamu au kukusisitiza juu ya swali hili wakati wa kuuliza na wakati wa kulijibu. Sehemu ya kwanza ni wakati wa kuuliza. Unapouliza unasema where does he come from, ikiwa na maana anatoka wapi. Hapo namna ambavyo imeandikwa where does he come from huandikwa kwa jinsi hiyo hiyo pindi unapoandika kwa Kiingereza. Lakini pia namna ambavyo inatamkwa au inasomwa husomwa hivyo hivyo Where does he come from? Ikiwa na maana anatoka wapi? Na sehemu ya pili ni sehemu ya namna ya kujibu. Anasema he comes from home. Anatoka nyumbani. Imeandikwa he comes. Unaona hapo kwenye come imeongezwa s na kusomeka comes. Hiyo ni kanuni ambayo inatakiwa kuzingatiwa sana, na hasa katika viwakilishi nafsi ya tatu umoja kama ambavyo tunakitumia hapo. He comes from home. Kwa hiyo unapoandika unaandika he comes from home. Na vile vile unaposoma au unapozungumza Kiingereza utazungumza kwa namna hiyo hiyo, he comes from home, ikiwa na maana ya anatoka nyumbani. Natumaini umeelewa kwa sehemu namna ya kuuliza na namna ya kujibu katika nyanja zote mbili, ukiwa unaandika au ukiwa unazungumza au kusoma lugha ya Kiingereza. Basi kwa namna hiyo twende moja kwa moja darasani tukaangalie tungo kadhaa ambazo zinaenda kutupa uzoefu wa kuuliza na kulijibu swali hili, na pia kuufanya ulimi wetu uzoee kuuliza na kulijibu swali hili, na vile vile kuweka uwezo wa kuuliza na kulijibu swali hili katika ubongo wetu au ufahamu wetu. Twende moja kwa moja darasani. Where does he come from? Anatoka wapi? Where does he come from? Anatoka wapi? He comes from home. Anatoka nyumbani. He comes from home. Anatoka nyumbani. Where does he come from? Anatoka wapi? Where does he come from? Anatoka wapi? He comes from school. Anatoka shuleni. He comes from school. Anatoka shuleni. Where does he come from? Anatoka wapi? Where does he come from? Anatoka wapi? He comes from the church. Anatoka kanisani. He comes from the church. Anatoka kanisani. Where does he come from? Anatoka wapi? Where does he come from? Anatoka wapi? He comes from the mosque. Anatoka msikitini. He comes from the mosque. Anatoka msikitini. Where does he come from? Anatoka wapi? Where does he come from? Anatoka wapi? He comes from the market. Anatoka sokoni. He comes from the market. Anatoka sokoni. Where does she come from? Anatoka wapi? Where does she come from? Anatoka wapi? She comes from town. Anatoka mjini. She comes from town. Anatoka mjini. Where does she come from? Anatoka wapi? Where does she come from? Anatoka wapi? She comes from shopping. Anatoka manunuzi. She comes from shopping. Anatoka manunuzi. Where does she come from? Anatoka wapi?
Where does she come from? Anatoka wapi? She comes from the hospital. Anatoka hospitali. She comes from the hospital. Anatoka hospitali. Where does it come from? Anatoka wapi? Where does it come from? Anatoka wapi? It comes from the bush. Anatoka kichakani. It comes from the bush. Anatoka kichakani. Where does it come from? Anatoka wapi? Where does it come from? Anatoka wapi? It comes from the river. Anatoka mtoni. It comes from the river. Anatoka mtoni. Where does he come from? Anatoka wapi? Where does he come from? Anatoka wapi? He comes from Kenya. Anatoka Kenya. He comes from Kenya. Anatoka Kenya. Where does he come from? Anatoka wapi? Where does he come from? Anatoka wapi? He comes from Iringa. Anatoka Iringa. He comes from Iringa. Anatoka Iringa. Where does he come from? Anatoka wapi? Where does he come from? Anatoka wapi? He comes from UK. Anatoka UK. He comes from UK. Anatoka UK. Where does he come from? Anatoka wapi? Where does he come from? Anatoka wapi? He comes from Tanzania. Anatoka Tanzania. He comes from Tanzania. Anatoka Tanzania. Where does he come from? Anatoka wapi? Where does he come from? Anatoka wapi? He comes from America. Anatoka America. He comes from America. Anatoka America. Nakukumbusha na pia ninakusisitiza, rudia mara kwa mara kuuliza na kujibu swali hilo mpaka utakapoona kwamba sasa ulimi wako umekuwa mwepesi kabisa, unaweza kuuliza bila kukumizi na kujibu bila kukumizi swali hilo. Naam, wakati unaendelea na mazoezi hayo, ya kupasa pia kujiandaa kupokea swali linalofuata katika somo lijalo, na kutakia usomaji mwema. Wanatoka wapi? Ni swali hili ambalo mara nyingi linaulizwa katika mazingira yetu. Unapoona watu wako mahali fulani na ukataka kujua habari yao kwamba wametokea wapi na wanaenda wapi, mara nyingi huwa linaulizwa. Na kumbuka tu swali hili Linaulizwa katika wakati uliopo rahisi. Yaani unawaona watu wako mahali fulani wamesimama au wamekaa, lakini inasadikika kuna sehemu walikotokea mpaka walipofika pale ambapo wamekaa au wamesimama. Ndipo mtu huja na kuuliza wametoka wapi? Kwa hiyo ya kupasa kujua namna ya kuuliza swali hili la wametoka wapi kwa lugha ya Kiingereza na namna ya kulijibu swali hili, kwani ni swali ambalo kila siku linaulizwa katika michakato yetu ya maisha ya kila siku. Naam, ili kupata ujuzi wa kuuliza swali hili kwa ufasaha zaidi, ungana na mimi katika somo hili. Naam, usitoke katika skrini yako mpaka mwisho wa video hii. Ninaamini utakuwa umepata ujuzi yakinifu wa kuuliza swali hili na kulijibu swali hili. Twende moja kwa moja darasani tukajifunze. Where do they from? Wanatoka wapi? They are from home. Wanatoka nyumbani. Ndio. Kabla hatujasonga mbele katika mazoezi ya kuuliza na kujibu swali hili, ningependa kukujuza mambo machache kwa habari ya uulizaji na namna ya kujibu swali hili. Swali linasema where do they from, likiwa na maana ya wanatoka wapi. Swali hilo ndivyo linavyoulizwa pale unaposoma au unapozungumza Kiingereza, na ndivyo hivyo hivyo linavyoandikwa pale unapoandika Kiingereza, na hivyo hivyo unapomsikiliza mtu mwingine anapozungumza Kiingereza, anatakiwa kwenda kwa namna kama hiyo, kwa kusema where do they from, wanatoka wapi. Lakini upande wa pili ni kwenye jibu, anasema they are from home, akiwa na maana ya wanatoka nyumbani. Hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa kutamka unapojibu swali hili, unapozungumza au unaposoma, unajibu kwa kusema they are from home, yani wanatoka nyumbani. Na unapoandika pia Kiingereza chako, yatakupasa kuandika kwa namna hiyo hiyo, they are from home. Na unapomsikiliza mtu mwingine anapozungumza, ni lazima umsikilize anajibu kwa jinsi hiyo hiyo, they are from home. Natumaini umeelewa kabisa na haitakuletea shida. Kwa namna hiyo basi, moja kwa moja twende tukaangalie tungo kadhaa ambazo zitakwenda kutupa uzoefu kuufanya ulimi wetu kuwa mwepesi kuuliza na kujibu swali hili, na pia kuweka uwezo wa kuuliza na kujibu swali hili katika ubongo au ufahamu wetu. Uwe unafuatisha baada yangu. Where do they from? Wanatoka wapi? Where do they from? Wanatoka wapi? They are from home. Wanatoka nyumbani. They are from home. Wanatoka nyumbani. Where do they from? Wanatoka wapi? Where do they from? Wanatoka wapi? They are from school. Wanatoka shuleni. They are from school. Wanatoka Shuleni. Where do they from? Wanatoka wapi? Where do they from? Wanatoka wapi? They are from the church. Wanatoka kanisani. They are from the church. Wanatoka kanisani. Where do they from? Wanatoka wapi? Where do they from? Wanatoka wapi? They are from the mosque. Wanatoka msikitini. They are from the mosque. Wanatoka msikitini. Where do they from? Wanatoka wapi? Where do they from? Wanatoka wapi? They are from the market. Wanatoka sokoni. They are from the market. Wanatoka sokoni. Where do they from? Wanatoka wapi? Where do they from? Wanatoka wapi? They are from town. Wanatoka mjini. They are from town. Wanatoka mjini. Where do they from? Wanatoka wapi? Where do they from? Wanatoka wapi? They are from the village. Wanatoka kijijini. They are from the village. Wanatoka kijijini. Where do they from? Wanatoka wapi? Where do they from? Wanatoka wapi? They are from the river. Wanatoka mtoni. They are from the river. Wanatoka mtoni. Where do they from? Wanatoka wapi? Where do they from? Wanatoka wapi? They are from the college. Wanatoka chuoni. They are from the college. Wanatoka chuoni. Where do they from? Wanatoka wapi? Where do they from? Wanatoka wapi? They are from the hotel. Wanatoka hotelini. They are from the hotel. Wanatoka hotelini. Where do they from? Wanatoka wapi? Where do they from? Wanatoka wapi? They are from America. Wanatoka America. They are from America. Wanatoka America. Where do they from? Wanatoka wapi? Where do they from? Wanatoka wapi? They are from Tanzania. Wanatoka Tanzania. They are from Tanzania. Wanatoka Tanzania. Where do they from? Wanatoka wapi? Where do they from? Wanatoka wapi? They are from Asia. Wanatoka Asia. They are from Asia. Wanatoka Asia. Where do they from? Wanatoka wapi? Where do they from? Wanatoka wapi? They are from Nigeria. Wanatoka Nigeria. They are from Nigeria. Wanatoka Nigeria. Where do they from? Wanatoka wapi? Where do they from? Wanatoka wapi? They are from heaven. Wanatoka mbinguni. They are from heaven. Wanatoka mbinguni. Ndio, unatakiwa kuuliza na kujibu kwa ufasaha pindi unapoulizwa au pindi unapomuuliza mtu mwingine. Ili kufanya hivyo, ninakusisitiza kufanya mazoezi mara kwa mara. Fanya mazoezi mengi, kwani mazoezi mengi ya kuuliza na kujibu swali hili yataufanya ulimi wako uwe mwepesi, uwe laini na kuweza kuuliza na kujibu swali hili bila kigugumizi. Kwa kufanya hivyo ndipo utaupata ule uwezo wa kuuliza na kujibu swali hilo na kuweza kuweka swali hili katika ufahamu wako au ubongo wako na kuweza kulitumia katika mazingira yanayotuzunguka kila siku. Nikutakie usomaji mwema, na wakati unaendelea kufanya zoezi katika swali hili, basi uwe unajiandaa kupokea swali lingine linalokuja. Tunatoka wapi? Ni swali hili. Unatakiwa kuuliza na kujibu kwa ufasaha swali hili kwa lugha ya Kiingereza. Ni swali ambalo watu wamekuwa wakijiuliza mara kwa mara katika mazingira yetu ya kila siku pindi wanapotoka maeneo fulani fulani, na wengine katikati yao kutokujua wanatoka wapi na wanaelekea wapi, basi wamekuwa wanauliza tunatoka wapi? Sasa katika somo hili utakuwa unajifunza namna ya kuuliza na kujibu swali hili kwa lugha ya Kiingereza. Fuatana na mimi mpaka mwisho wa video hii ili uweze kupata ujuzi yakinifu ambao utakuwezesha kuuliza na kujibu swali hili linalosema tunatoka wapi? Nikukumbushe tu, unaweza kubaki katika channel hii kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video yako na kubonyeza alama ya kengele na kumaliza kwa kubonyeza alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umebaki hapa hapa na utakuwa unapata masomo yote ya lugha ya Kiingereza ambayo yatakusaidia wewe kuboresha Kiingereza chako. Twende darasani tukajifunze. Where do we come from? Tunatoka wapi? We come from the mountain. Tunatoka mlimani. Ndio, kabla hatujaendelea kwenye mazoezi ya kuuliza na kujibu swali hili, ningependa kukujuza mambo muhimu yafuatayo katika uulizaji na kujibu swali hili. Swali linasema where do we come from, likiwa na maana ya tunatoka wapi? Swali hilo unatakiwa kuliuliza kama hivyo hivyo lilivyoandikwa pindi unapoongea au unaposoma katika lugha ya Kiingereza, yani where do we come from? Lakini vile vile unatakiwa kuliandika kwa namna hiyo hiyo pindi unapoandika kwa lugha ya Kiingereza. Na linajibiwa kwa kusema we come from the mountain, akiwa na maana tunatoka mlimani. We come from the mountain, akiwa na maana tunatoka mlimani. Hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa kulijibu pindi unapoongea au unaposoma au unapomsikiliza mtu mwingine anapozungumza Kiingereza. Lakini vile vile hivyo ndivyo ambavyo linaandikwa we come from the mountain unapokuwa unaandika. Unaandika kwa namna hiyo hiyo. Na tumaini umenielewa kwa sehemu katika maelekezo ya kuuliza na kujibu swali hili kwa namna ya kuongea au kusoma na kwa namna ya kuandika pia, au kumsikiliza mtu mwingine anaposoma au anapoongea. Basi moja kwa moja twende tukaangalie tungo kadhaa ambazo zinakwenda kutusaidia kufanyia mazoezi ili kufanya ulimi wetu kuwa mwepesi au kuwa laini wakati wa kuuliza na kujibu swali hili. Where do we come from? Tunatoka wapi? Where do we come from? Tunatoka wapi? We come from the mountain. Tunatoka mlimani. We come from the mountain. Tunatoka mlimani. Where do we come from? Tunatoka wapi? Where do we come from? Tunatoka wapi? We come from school. Tunatoka shuleni. We come from school. Tunatoka shuleni. Where do we come from? Tunatoka wapi? Where do we come from? Tunatoka wapi? We come from the funeral. Tunatoka msibani. We come from the funeral. Tunatoka msibani. Where do we come from? Tunatoka wapi? Where do we come from? Tunatoka wapi? We come from the farm. Tunatoka shambani. We come from the farm. Tunatoka shambani. Where do we come from? Tunatoka wapi? Where do we come from? Tunatoka wapi? We come from the hospital. Tunatoka hospitali. We come from the hospital. Tunatoka hospitali. Where do we come from? Tunatoka wapi? Where do we come from? Tunatoka wapi? We come from the city. Tunatoka mjini. We come from the city. Tunatoka mjini. Where do we come from? Tunatoka wapi? Where do we come from? Tunatoka wapi? We come from the teacher. Tunatoka kwa mwalimu. We come from the teacher. Tunatoka kwa mwalimu. Where do we come from? Tunatoka wapi? Where do we come from? Tunatoka wapi?
We come from the father. Tunatoka kwa baba. We come from the father. Tunatoka kwa baba. Where do we come from? Tunatoka wapi? Where do we come from? Tunatoka wapi? We come from the mother. Tunatoka kwa mama. We come from the mother. Tunatoka kwa mama. Where do we come from? Tunatoka wapi? Where do we come from? Tunatoka wapi? We come from the uncle. Tunatoka kwa mjomba. We come from the uncle. Tunatoka kwa mjomba. Where do we come from? Tunatoka wapi? Where do we come from? Tunatoka wapi? We come from Uganda. Tunatoka Uganda. We come from Uganda. Tunatoka Uganda. Where do we come from? Tunatoka wapi? Where do we come from? Tunatoka wapi? We come from the forest. Tunatoka msituni. We come from the forest. Tunatoka msituni. Where do we come from? Tunatoka wapi? Where do we come from? Tunatoka wapi? We come from the wild. Tunatoka polini. We come from the wild. Tunatoka polini. Where do we come from? Tunatoka wapi? Where do we come from? Tunatoka wapi? We come from the ocean. Tunatoka baharini. We come from the ocean. Tunatoka baharini. Where do we come from? Tunatoka wapi? Where do we come from? Tunatoka wapi? We come from the desert. Tunatoka jangwani. We come from the desert. Tunatoka jangwani.
Ndiyo, na kusisitiza, fanya mazoezi ya kuuliza na kujibu swali hili mpaka utakapoona kwamba ulimi wako umekuwa mwepesi kuuliza na kujibu swali hilo. Kwa kufanya hivyo, ndipo utakuwa unaboresha Kiingereza